Niliwaambia tupo kwenye kundi la kifo, kundi ambalo pengine hatima yake itaamuliwa siku ya mwisho kabisa ya mechi za mwisho. Ni kundi gumu kwa sababu sisi tuna alama 2 na anayeongoza ana alama 5. Ni tofauti.
Kubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Vikosi vyetu vya Simba na Yanga katika mashindano haya hatua hii ya makundi. Mimi ni Ambokile, niko hapa pamoja na Geoffrey Kamanda Lugano Israel katika kuweza kukujuza taarifa hizi za kimichezo ambazo tuko nazo, lakini kikosi cha Young Africans ndicho ambacho tunakwenda kuanza nacho kama wawakilishi wetu katika mashindano haya makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa jana tukashuhudia kwa mara nyingine tena Yanga ikienda sare katika mchezo huo dhidi ya kikosi cha Medeama. Geoffrey Kamanda yuko hapa, tuanze moja kwa moja, kulikoni sare zinakuwa zinalindima kwa Yanga Afrika? Ni kwamba Mamba yuko kwenye nchi kavu.
No, na ni mwelekeo wa mchezo ulivyokwenda. Nadhani kwangu mimi ni mechi ambayo nitazamia sana Yanga washinde, kwa sababu pamoja na kuwafuatilia Medeama kwa jinsi walivyotoa ubingwa kwenye msimu uliopita kwenye ligi yao, lakini game ilivyokwenda jana na hata kuangalia mechi zao zingine za CAF Champions League kwa msimu huu, impression unayoipata ni kwamba Yanga huu ulikuwa ni mchezo ambao walitakiwa washinde.
Ndio.
Medeama haikuwa timu ya ambayo inaofa aina hiyo ya opposition, even though amefika hapa kwa kustahili. Kwa hivyo of course na wao walikuwa wanaitazama Yanga hivyo hivyo pia kwamba hii ndio mechi ambayo sisi lazima tuikomalie. And it was a good thing kwao kwa sababu hawajapoteza point zozote, hawajaangusha point zozote nyumbani. So mchezo ulikwenda hivyo, lakini mimi nilikuwa disappointed na performance ya Yanga kwa sababu nilitegemea wangeweza kufanya zaidi ya vile. And to be fair to them, ukiondoa moments mbili bora katika mchezo ambazo zilikuwa ni bao la Pacome na bao ambalo lilikataliwa la Nickson Kibabage, Yanga hawakucheza vizuri, na inawezekana game dhidi ya Medeama ndio mechi ambayo Yanga walionyesha kiwango ambacho sio cha kuridhisha.
Ndio.
I thought walicheza vizuri zaidi against Belouizdad. Sikuona hilo kwenye game ya Medeama, and I thought ile ndio mechi ambayo labda wangeitumia kulaunch kampeni yao kwenye hatua ya makundi, lakini ndio hivyo.
Okay.
Labda mechi zingine zilizobaki zitakuja na matokeo bora.
Tukasema Master Gamondi anafeli naye kimbinu, Geoffrey.
No, si ili haliwezi. Unajua kuna muda lazima tuwape break makocha.
Ndio.
Sawa, kocha yeye kazi yake kesha ifanya.
Ndio.
Sawa, kesha ifanya kwenye kambi ya wachezaji, kwenye uwanja wa mazoezi. So at the end of the day huwezi kumbebesha yeye lawama. Sio yeye aliyeingia uwanjani. Na unajua mchezo wa mpira wa miguu sometimes ni mchezo ambao una tofauti inaletwa na matukio madogo sana. Umeelewa? Kwa mfano kama tuko hapa tunazungumzia sare, lakini labda refa mwingine goli kwa mfano la Pacome angeweza kujaji kwamba ni kulikuwa kuna foul imefanyika. Kwa wale walioangalia mchezo wa Liverpool na Crystal Palace leo, kuna penalty ambayo Liverpool wali, I mean Crystal Palace walipewa baada ya mtu kuwa amechezewa madhambi, lakini baada ya kutazamwa kwenye VAR wakarudi kwenye tukio la kabla ya ile penalty, kuna mtu alisukumwa exactly vile vile ambavyo Pacome alimpokonya mtu mpira.
Ndio. Ndio.
Sasa unajua kuna matukio mengine ukiwa mwamuzi unaweza kuwa sahihi ukitoa foul na unaweza ukawa sahihi pia usipotoa, kwa sababu yote ni tafsiri yako, na wewe kama refa una hiyo mandate ya kusema kwamba bwana, hiki nilichoamua ndicho au sicho.
Ndio. Ndio. Au sicho.
Kwa hivyo ndio hizi tofauti tunazosema hapa, lakini pia who knows kwamba on any other given occasion labda goli la Kibabage lingekuwepo, lakini pia there were shouts za penalty kwa wapinzani. Kwa hiyo mchezo wa mpira uko hivyo, na haya matukio yote niliyokutajia hayamhusu kocha kwa vyovyote.
Lakini Jeff leo wakati ukizungumzia kuhusiana na kocha, inaonekana kama kuna viwango vya wachezaji wengi vinashuka tofauti na kipindi ambapo alikuwepo, vinashuka tofauti na kipindi ambacho alikuwa anafanya rotation kwa maana ya Nabi.
Vili
Gamondi amekuwa ana timu ya wachezaji ambao kikosi kile kile ambacho kibadilike.
Ni kikosi ni kile kile. Kauka ni kuvaa, unamaanisha.
Wakiingia wengine wanakuwa viwango vimeshuka. Mfano kuna wachezaji ambao walikuwa wanachezeshwa kipindi cha Nabi.
Nabi.
Mfano Shua Boy alikuwa anachezeshwa na anafanya vizuri, Mudathiri, Fadili Musa ambaye alikuwa amejeruhi sana, unaweza kusema kwamba bado hajarudi kwenye nafasi yake.
Mudathiri, Faridi Musa.
Huoni kama viwango vya wachezaji vinashuka na anashindwa kuwa na kikosi kipana?
Sasa viwango hivi unachotaka kusema ni kwamba Gamondi ndo kavishusha,
Ukiangalia ukifananisha na
kwa sababu hata wewe Shua Boy unayemsema I don't think alicheza mechi nyingi kiasi hicho. Yaani kwamba tunamhesabia kwamba alicheza mechi 30 40 msimu uliopita, no.
Kuna baadhi ya mechi,
Hakuwa sehemu ya kikosi kile kinachoanza wale 11. Yaani mara nyingi alikuwa anaingia na kutoka. Kwa hiyo the same with Faridi pia.
kuna mechi Jefu alikuwa anapewa nafasi ya kucheza.
Sawa.
Utakuwa unakumbuka kwenye timu ya African.
Sikatai, lakini
Sawa, alipewa nafasi na alionyesha uwezo mkubwa, ni kwa sababu ya rotation ambapo Nabi alikuwa anatoa nafasi sana, lakini Gamondi amekuwa kama na wachezaji ambao wanamfanya sasa ashindwe kuwa na kikosi kipana.
Mgano, nitakusaidia kitu kimoja. Sisi wa Tanzania, na mimi wanasema kila siku kwamba mpira kuna jinsi ambavyo uko na kuna jinsi ambavyo sisi tunapenda uwe. Sawa. A lot of people, hii dhana ya rotation inawakanganya. Dhana ya rotation ni pale ambapo kocha anampumzisha mchezaji fulani ama anawapumzisha wachezaji fulani kuwachezesha wachezaji wengine.
Ndio.
And of course kwa sababu wachezaji ni binadamu, wanakuumia, wana viwango kushuka, wanaathiriwa na a lot of scenarios. Sawa. So katika hali ya kawaida hata ufanye rotation vipi, lazima kuna kundi la wachezaji ambao watacheza 80% ama 90% of the matches, na kuna wengine wao watajua kwamba bana, sisi hadhi yetu sisi ni wachezaji wa akiba. And that is what Sure Boy pamoja na Faridi walikuwa hata wakati wa Nabi.
Ndio.
Sawa.
Sawa, sasa ngoja tumsikilize hapa Ally Kamwe anasemaje mara baada ya kupata sare nyingine. Hesabu ziko pale pale au zimevurugika kabisa?
Mwanzoni wakati tunaanza mashindano haya tuliwaambia tupo kwenye kundi la kifo, kundi ambalo pengine hatima yake itaamuliwa siku ya mwisho kabisa ya mechi za mwisho. Ni kundi gumu kwa sababu sisi tuna alama 2 na anayeongoza ana alama 5. Ni tofauti ya sisi tushinde mchezo mmoja, yeye afungwe mchezo mmoja, tuweze kulingana point. Maana yake ni kwamba kundi liko very tight na possibility ya yoyote kufuzu bado ipo. Kiu ya wanayanga, na hii niliweke very clear hapa. Kiu ya wanayanga ni kuona klabu yao inafanya vizuri kwenye hatua hii. Yes, maki nimeona mijadala ni mingi sana kwamba mlitangaza mna target ya kuingia hatua ya makundi tu. Yes, kama taasisi hiyo ndio ilikuwa wanasema ndio target yetu namba 1, kufika hatua ya namba ya makundi. Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika hatua ya makundi. Ukishafika hatua ya makundi, huwezi kuambia watu sema yani tumekuja hapa tukacheze tu mdako sasa hatuwezi tena kushindana. Hapana, sisi tunaamini tulivyofanya tathmini ya kundi letu, tulikiri kwamba tupo kwenye kundi gumu, lakini ipo chance ya Young Africans kupambana kuweza kufuzu hapa. Na leo kila mmoja anaona. Wakati nyewe mnajadili kuhusu sare mbili za Yanga, mkumbuke bingwa mtetezi wa mashindano haya Ahli mwenyewe kapata sare mbili mfululizo. Bingwa hii michuano Ahli ana sare mbili, sare kaipata away, sare nyingine kaipata wapi? Kwake.
Ally Kamwe huyo moja kwa moja akianza kujitetea kuhusiana na kikosi cha National Ahly kama bingwa mtetezi wa mashindano haya na amepata sare. Lengo lilikuwa sio hili.
Yeah, of course hilo haliwezi kuwa lengo, lakini sasa unaweza ukamuelewa, anafanya kazi yake. Sasa wewe unataka aseme nini?
Kumbuka kati mwanzo mimi nakumbuka nyuma. Wewe utatafutia rekodi zote za nyuma zile.
Sawa.
Haya masuala kwa kama mshumaa ndani unafanya vizuri nje.
Neno kwa neno, neno kwa neno.
Tutafute receipt ya.
Ndio hicho kitu.
Neno kwa neno.
Umeelewa vizuri?
Yeah. Baki yule Medeama yule alikuwa kutoa sita yule zote.
Tuliambiwa kwamba Medeama tunachukua tatu huko, tunachukua tatu huku.
Tatu huku.
Sasa leo unapotuambia kundi gumu sisi tukueleweje?
Kwa hiyo limekuwa gumu sasa hivi baada ya jana.
Ndio mimi nashindwa kuelewa. Lakini Jeff, kwa mwenendo wa alama 5 za Al Ahly, Belouizdad alama 4, Medeama alama 4, na Young Africans ambayo inaburuza mkia kwenye kundi D. Unaona mechi mbili za Young Africans, Belouizdad ambaye amemsimamisha Al Ahly kwake.
No, binafsi mimi hilo silioni. Niwe mkweli na mimi huwa sio muoga wa kutoa maoni yangu. Unajua Yanga msimu huu wala hawakupaswa kuwa na malengo makubwa sana, kwa sababu lengo lilikuwa ni kubadilisha tu ile historia ya kwamba mmecheza hatua ya makundi mara moja katika historia yenu. So it was important.
Hata wenyewe walisema ni kuingia kwenye makundi.
Umeelewa? Na wameweza kutimiza hilo. It was very unfortunate kwamba wamepangwa kwenye kundi ambalo lina bingwa wa Algeria na bingwa wa Misri. Pasipo hata kuzitaja majina hizo timu. Bingwa wa Misri anaweza akawa Pyramids, anaweza akawa Ahli, anaweza akawa Zamalek. Timu yoyote ya Tanzania inge struggle, sawa. Bingwa wa Algeria could be Usma Alger, could be JS Kabylie, could be hawa CS
Siala Belouizdad.
Belouizdad.
Belouizdad. Bado klabu kutoka Tanzania inge struggle. Of course Medeama ni, unaweza ukasema kwa sasa hivi ligi ya Tanzania ni bora kuliko ligi ya Ghana in terms of revenue kwenye baadhi ya timu, lakini bado Ghana wana produce wachezaji kutuliko.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana Medeama katika wakati husika wakawa na wachezaji wazuri raia wa Ghana kuliko sisi Yanga ama Simba ambavyo tuna wachezaji wazuri raia wa Tanzania.
Ndio.
Lakini sasa ukija kuzitizama weight, Medeama hawezi kuafford kusajili mchezaji kutoka Nigeria ama Ivory Coast. Yanga wanaweza kuafford hivyo. Kwa hivyo ile ilikuwa ni game ambayo kwa hadhi hiyo ama kwa minajili hiyo Yanga walitakiwa kushinda, na nadhani kwa mfano ingalitokea labda mwalimu Gamondi angemwanzisha Aziz Ki, Aziz Ki akapata muda mrefu wa kucheza, I believe angeweza kuleta tofauti, kwa sababu unajua kitu kizuri kuhusu Aziz Ki, anatambua level ya mpinzani na ni mchezaji ambaye anajiamini na ni mchezaji ambaye ana individual qualities ambazo zinaweza kuunlock mpinzani wa level yoyote. Kwa hivyo Light jana kama angepewa dakika za kutosha, I believe angeweza kuleta tofauti
Na katika mechi tatu Stephane Aziz Ki ni kama hajafanya vyema sana za kimataifa.
za kimataifa, sivyo? Kabisa. Ya, lakini huwezi kumlaumu, ni mechi ambazo zilikuwa ngumu kwa sababu hebu angalia game kwa mfano ya Belouizdad, angalia game ya Al Ahly, na inawezekana hata kocha labda alipiga hesabu kuangalia kwamba Aziz Ki ni luxury player ambaye labda hapambani timu ikipoteza mpira, na alitegemea kwa sababu ni game ya ugenini, labda timu kuna nyakati ambazo katika transition, kuna nyakati ambazo haitomiliki mpira.
Al Ahly Belouizdad.
Kwa hiyo Aziz Ki kwenye nyakati kama hizo hakupi faida, lakini ndio risk hizo kama mtu unabeti vile kwamba bwana, hii ndio hela yangu ya mwisho 10,000, nataka niibeti hapa, nitakachokipata sawa, nikikikosa nitaenda kumpiga hata kizinga nani bwana Ambokile.
Ndio. Sawa.
So maybe ange take risk ya namna hiyo.
Sawa. Wakati tukitazama mshike mshike wa kikosi cha wananchi Young Africans, ni kwamba hakuna tofauti.
Ndio.
Wanasema mamba akiwa kwenye nchi kavu bwana, unaweza kujipigia hata mkia ukashika. Ila akiwa kwenye maji.
Shida kwenye maji.
Oh. Sio mchezo bwana.
Unaweza kumchezea unavyoweza kumchezea, lakini akiingia kwenye maji kazi unayo.
Hii inaitwa ligi ya mabingwa hii. We funguka tu, sio Coast yao. Sio Coastal Union. Kwa hiyo sasa ndicho kinachoendelea, alama 2 mechi 3.
Japo msimu huu kama unaonekana pia una matokeo mengi sana ya kushtukiza.
Ya kikatili.
Nadhani uliona kwa mfano Jwaneng Galaxy anamfunga Wydad kwake. Alafu ukaona wale Petro
Pedro Luanda.
De Rwanda.
walimfunga Etoile du Sahel kwake. Alafu leo Jwaneng Galaxy kaenda kachukua kwake naye.
Sasa bora Petro nawe.
TP Mazembe wanapiga
Umeelewa?
Mamelodi.
Mamelodi.
Ile ya TP Mazembe kushinda nyumbani haikuwa shock sana.
Bora hata hao.
Unajua labda watu TP Mazembe waliwadharau kwa kilichotokea last season. Lakini bado wanabaki kuwa timu ambayo ina at least uwezo wa kusajili wachezaji wenye ubora. Kwa hivyo kuwafunga Sundowns 1-0 haikuwa shock sana, kwa sababu watu wanaweza wakaiona Sundowns kwa sasa hivi, and of course wamekuwa wapotezi mechi toka Rulani ame take over. Rulani nadhani ile ni mechi yake ya tatu ya kimashindano anapoteza. Nadhani kwa jumla amepoteza mechi 5 tu toka ajiunge. Kwa hivyo msimu huu inawezekana ukiangalia kwa mfano Jwaneng Galaxy, matokeo aliyoyapata yamecomplicate mchezo wao dhidi ya Simba utakaochezwa hapa Dar es Salaam.
Sana sana. Sana.
Umeelewa?
Sijui itakuwaje hiyo mechi.
Na vile vile matokeo hayo yatakuwa yamewapa moyo Wydad akienda Botswana, kwa sababu anaangalia na yeye kwamba kama ASEC kashashinda hapa, kwani mimi ni nani nishinde?
Kwani nisishinde?
Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana msimu huu ugumu wa mashindano haya umeongezeka, kwa sababu hata baadhi ya timu zile ambazo labda usitegemei zime step up na kupata
Zinapata matokeo chanya.
Lakini Jefflea, ukiangalia mfano Yanga alikuwa anacheza na Medeama, Medeama ambayo kwenye ligi ni ya 9.
matokeo. Ndio mabingwa watetezi. Maana yake unajua
Ni mabingwa watetezi.
unapozungumzia wa tisa unazungumzia form ya sasa hivi. Lakini mara nyingi timu pia zimekuwa zinaleta mchezo tofauti kwenye ligi, kwenye mechi za nyumbani na kwenye mechi za kimataifa.
Si kama Marumo.
Hilo ni moja. Lakini pili, yes, kama Marumo. Pili, ukiangalia Medeama unaweza ukawatazama ukaona wanashika nafasi ya 9, lakini mabingwa wa ligi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
So wanachokileta hapa ni form ya ubingwa wao, sio kitu cha tofauti. The same way ambavyo Yanga hatuwezi kuwa categorize kwamba wanaweza wakatumia form walioitumia last season kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu quality ya mpinzani Kutoka kwenye CAF Confederations Cup mpaka kuja kwenye hatua hii ni tofauti, yani ni mbingu na ardhi. Na ndio maana unaona hata Yanga Medeama, you can think kwamba ni kama Jwaneng Galaxy, ni kama Rivers United ambao Yanga ilikuwa inacheza nao inawafunga away, lakini as long as wanajua kwamba tunashiriki CAF Champions League, hata mindset inabadilika.
Sawa. Sawa.